Lisaimi farhatani yafrahuhuma, yule mfungaji ana furaha aina mbili ambazo anafurahia kwazo. Furaha ya kwanza ipo hapa duniani na furaha ya pili ipo amama Allah. Furaha ambayo ipo duniani kwa mfungaji, idha aftara fariha, pindi huwa anapofungua na kula anafanya nini? Anafurahi. Hebu angalia, umeanza kufunga tangu alfajiri ya kweli, jua limekupiga, umeumia na kiu cha saumu, umeumia na njaa kupitia kufunga, mpaka unafika wakati ambao sheria inakuruhusu wewe kula. Bila shaka wakati ule unakuwa na nini? Unakuwa na furaha. Na ndio utakuta watu wengine ile furaha inawapelekea mpaka wanasahau muongozo na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu jioni ametafuta miji sambusa, ametafuta miji juisi pale, wengine wanakuja na miji ya njera ndani ya msikiti, akisikia tu Allahu akbar, Allahu akbar, hakumbuki sunna ya Bwana Mtume Muhammad ambayo ni nini? Ni tende. Lau kama amekosa tende atumie maji. Kwa nini? Vitu hivyo viwili vina baraka ndani yake. Sasa mtu ile furaha ya kutaka kuwahi kufungua anakimbilia mambo ambayo hata hayapo. Na kuna wale ambao wenye viu vya sigara, shekh, akisikia tu hiyo adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, cha kwanza anachotoa ni sigara, shekh. Wamkuta anatoa sigara yake shwa. Shekhe, min aina laka hadha, umetoa wapi hayo? Lakini hii yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile pupa na hamu. Wakati ule ameruhusiwa kufanya nini? Ameruhusiwa kula. Hii ndiyo furaha ya kwanza ambayo Muislamu na mumin anaipata katika huu ulimwengu. Au wakati ule sasa Ramadhani imekwisha, shekhe, watu wanaanza kuvuta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar. Wamuona Muislamu anaivuta takbira kwa nguvu zote. Kwa sababu gani? Allah amemuwezesha kuukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan akiwa ndani ya ibada, akiwa na afya njema, kwa sababu kuna watu walianza nao zoezi la kufunga hakukamilisha nao mwezi wa Ramadhani. Kuna watu ambao walianza nao wakiwa na afya njema, lakini wameukamilisha mwezi wakiwa hawana afya njema, wameachia katikati katika kufunga mwezi wa Ramadhani. Sasa wewe unakuwa na furaha, Allah jalla fi ula leo amenijalia nimeukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni furaha ya kwanza. Ama furaha ya pili, wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na pindi Muislamu huyu muumini huyu mfungaji anapokutana na Allah yaumal qiyamati, anakwenda kufurahia yale malipo ambayo atalipwa na Allah kwa kupitia ibada ya kufunga. Na ili ulifahamu hilo, ndiyo maana Allah ameweka mlango maalum Ar-Rayyan kwa wale ambao wenye kuitekeleza ibada hii ya kufunga. Allah atujalie tuupate mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na afya njema, tukiwa na nguvu, tuweze kuitekeleza ibada hiyo tukufu. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1904, Muslim kaipokea kwa nambari 1151. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 4328. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi na wewe tunatakiwa Tufanye maandalizi ya kufurahi na kutabasamu na kuwa na furaha kubwa, Allah akitujalia kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.